Karibu mpenzi mtazamaji wa TMC TV, kama ilivyo kawaida na nilivyokuahidi kwamba nitakuletea mfululizo wa vipindi hivi ambavyo vinaendelea katika banda letu la Halmashauri ya Manispaa ya Temeke katika mji wa Morogoro. Hakika mambo ni moto. Sasa leo nitakukaribisha ndani ili uweze kujionea mwenyewe kwa macho kile ambacho kinafanyika katika banda letu, na mimi ambaye nitaendelea kuletea mfululizo wa vipindi hivi naitwa Eda Mmari. Basi mpenzi mtazamaji, hapa nimekaribia kabisa katika wajasiriamali wa fedha, labda tuongee nao then ujue nini ambacho kinaendelea katika banda.
Mi naitwa Felista Daniel.
Hebu tuambie Feda, mna nini ambacho mmetuletea katika maonyesho haya ya Nane Nane?
Sawa kabisa, kama nilivyosema, mimi naitwa Felista Daniel, ni mkurugenzi wa kampuni naitwa Feda Food Products Limited. Sisi Feda Food kazi yetu kubwa hasa ni kukausha matunda na mboga mboga. Hapa tumekuja na bidhaa za matunda ambazo ziko tayari, ambayo yamekaushwa. Mezani hapa kama unavyoona tunazo bidhaa za matunda aina nne yaliyokaushwa. Tunayo maembe hapa kama unavyoona laini hii, ndizi zilizokaushwa na pale mwisho ziko nanasi zilizokaushwa.
Kwa hiyo nataka kuniambia ni kila haya matunda napata ladha kabisa halisi kama ile yenyewe kabisa ya embe?
Ladha utapata halisi kabisa kama lile embe ambalo amelichuma mtini, lakini sio ladha tu, vile vile nutrients ambazo ziko kwenye lile embe ama tunda halisia wanalichukua kutoka kwenye mti ni sawa sawa na nutrients ambazo ziko kwenye matunda haya yaliyokaushwa, kwa kuwa matunda haya yamekaushwa kwa moto mdogo mdogo sana ambao hauwezi kuharibu nutrients ambazo ziko kwenye matunda haya. Kwa hiyo tunasisitiza watu wa
Mpenzi mtazamaji, unakosaje kuja kujionea mambo haya mazuri kabisa? Unaambiwa tunda unatembea nalo sehemu yoyote na linabaki kuwa na ladha yake na nutrients zote. Kwa hiyo nikushauri tu usiache kufika, uje ujionee mwenyewe mambo ambayo yanaendelea katika banda letu la Halmashauri ya Manispaa ya Temeke. Basi niendelee kukupitisha tu katika wajasiriamali wengine ambao wameweza kufika katika banda letu la Temeke la Halmashauri ya Manispaa ya Temeke. Hakika mambo ni mazuri. Nikiangalia hapa naona kuna uyoga, naona kuna unga wa mbegu za maboga. Kwa kweli mama, unaitwa nani?
Naitwa Milka Mgendi, natokea Dar es Salaam Kurasini. Tunajishughulisha na kilimo cha uyoga. Tumekuja na bidhaa za uyoga mkavu, tumekuja na bidhaa za uyoga freshi, tumekuja na unga wa uyoga na tuna unga wa mbegu za maboga. Ndio bidhaa tulizokuja nazo hapa Nane Nane.
Kuna watazamaji huko wanatamani kufahamu hivi uyoga, wengine bado wanadhana kwamba ukila uyoga unaweza ukafa, kwa maana hawajui kama uyoga unaliwa. Labda ungewaambia tu kwamba uyoga unapatikana vipi?
Huu uyoga ni kweli watu wengi wanafikiria zile dhana za zamani kwamba uyoga ni sumu. Huu uyoga unalimwa kitaalamu, mbegu zinaandaliwa maabara, tumefundishwa na walimu kitaalamu, wanatokea TIDO, wametuelekeza. Kwa hiyo tunalima kwa taaluma nzuri na ubunifu mzuri, yani wasio na wasiwasi, uyoga hauna sumu yoyote. Uyoga wa sasa hivi ni wa kisasa, umekaguliwa na wataalamu wa afya, huko sahihi.
Basi mpenzi mtazamaji, nimekutana na mratibu wa TASAF Temeke ambaye kwa namna moja ama nyingine amehusika katika usimamizi na kusaidia wajasiriamali wadogo wadogo katika kuhakikisha kwamba ubunifu wao au vitu wanavyovifanya vinafikia katika kiwango kizuri. Dada Tatu, labda ujitambulishe jina lako vizuri.
Ndugu mtangazaji, mimi naitwa Tatu Ambakisye, mratibu wa TASAF manispaa ya Temeke. Tuna kila sababu ya kumshukuru mkurugenzi wetu wa manispaa ya Temeke ambaye kuanzia mwaka jana alitusaidia kwa walengo wetu wa kaya maskini. Mwaka jana walikuja na prodakti zao za ujasiriamali ili kuondoka katika hali fulani na kwenda katika hali nzuri ya kiuchumi. Mwaka huu pia mkurugenzi ameweza kutusaidia tena, walengwa wetu wamekuja kutoka Temeke ambapo ni kata sita za manispaa ya Temeke, japo kuna kata 23, lakini ndani ya kata sita hawa waliokuja leo au katika maonyesho haya wamejitahidi kwa kiwango chao.
Na wameboresha bidhaa zao, wameboresha bidhaa zao sana. Kata mojawapo naweza nikazitaja kwa majina ambayo ni kata ya Makangarawe, kata ya Kilakala, kata ya Charambe, kata ya Kibonde Maji A, kata ya Miburani. Kuna kata moja ya Chamazi product zake hazikukizi kuja kwenye maonyesho, ilibidi tuiweke pending, lakini kata ya Miburani ilibidi waje watu wawili kuwakilisha wenzao. Ndugu mtangazaji, hapa mbele yako kuna plot mbalimbali. Kwa kweli ninawapongeza, hawajaweza kumwangusha mkurugenzi wao ambaye anasimamia mradi wa TASAF ambao ni mradi mkubwa wa serikali, na fedha ya ruzuku inayotolewa kila baada ya miezi miwili imeweza kuwasaidia hata wakaunda vikundi, na wao kuja hapa sita wamewakilisha vikundi vyao katika kata zao. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru sana sana mkurugenzi, na naomba uendelee kuwahoji mmoja mmoja wakikueleza product zao nzuri ambazo wameziwasilisha mahali hapa katika mashindano, na sasa hivi ni nzuri kuliko za mwaka jana. Karibu sana.
Unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Evelina Kamwe, ni mlengwa wa TASAF.
Mama, wewe ndio ulitengeneza hivi?
Mimi ndo nimevitengeneza hivi. Mimi ni mjasiriamali navitengeneza hivi. Kuna vya kacha za ushanga na kuna tunatumia miti ya mianzi, ni vile pale.
Jamani, kuna watu wanasema wanahangaika kutafuta kazi, kutafuta ajira. Mbona ajira ziko nyingi sana? Mama huyu anatengeneza vitu vizuri vya namna hii. Nikushauri tu usikae nyumbani. Waone wamama kama hawa wakupatie ujuzi wa kuweza kutengeneza vitu vizuri vya namna kama hii. Mama, unaweza ukatuambia kama mtu akitaka kujifunza anaweza akapata ujuzi?
Tunawakaribisha wote wanaohitaji kujifunza. Hatutozi hela, ila tunasaidiana ili tuweze kujikamua katika umaskini. Karibuni, sisi tumetoka kata ya Mbagala Kibonde Maji. Tunawakaribisha wote wanaohitaji kupata mafunzo. Karibu sana.
Asante. Ninavyoendelea kusogea nakutana na kiwanda cha kutengeneza viatu. Yaani unapokuja kwenye banda letu la halmashauri ya manispaa ya Temeke, jua utaondoka na kiatu chako. Toa tu saizi yako na aina au staili ya kiatu unachokitaka, utatengenezewa hapa hapa na utakivaa, utakifurahia. Viatu hivi vinatengenezwa kwa bidhaa, vinatengenezwa kwa ngozi ambazo zinatokana na wanyama. Sasa tunavyokuambia kwamba Nane Nane 2018 iko ya tofauti kwa mwaka huu, basi uelewe. Kwa hiyo nikukaribishe uweze kusikia mwenyewe kiwanda hiki kinafanya shughuli gani na vinatengeneza viatu vya namna gani, na pia ujifunze vingi kutoka kwetu, kwa maana siku zote sisi Temeke ni watu wa kuigwa, watu wa mfano, watu ambao tunatekeleza yale yote ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiyasisitiza kwamba tunaelekea Tanzania ya viwanda, na viwanda sasa viko katika manispaa yetu live kabisa. Basi nikukaribishe umuone kiongozi hapa. Hiyo nataka kuniambia vile viatu ninavyoviona pale vyote ni ninyi ambao mmetengeneza?
Ndiyo, na mpaka sasa tunaendelea kutengeneza, ni sisi wenyewe tunatengeneza.
Kama nikitaka kiatu sasa naweza nikakipata hapa hapa?
Ndiyo, tena kwa muda wa masaa 3 unakuwa umepata kiatu pea nzima.
Masaa mangapi?
Masaa 3 unapata pea nzima.
Ala, jamani, mimi nilikuwa najua kwamba kutaka kutengeneza kiatu inabidi utumie hata miezi 2 au 3 ili kiatu kiweze kukamilika. Kumbe ni masaa machache kabisa. Nakumbuka kabisa tuko Nane Nane kwenye maonesho ya Nane Nane. Kwa hiyo kiatu kitaka unakipata hapa hapa. Hebu tuambie ni njia gani ambazo mnatumia kuweza kupata ngozi za viatu?
Ndiyo, tuna ngozi tunazipata kwa hasa hasa hususani tuna viwanda viwili aidha vitatu. Tuna Himotanalis, tuna Moshi Leather na tuna Kibaha pia mkoani Pwani. Sasa
Kwa hiyo kiwanda hiki kina ukubwa gani? Kwa maana kuna mwingine anasema huyu atakuwa na hela bwana, mpaka kaamua kufungua kiwanda kikubwa vile cha kutengeneza viatu. Labda ungesema kwamba Labda una eka 5 labda 10 au ya kiwanda?
Hapana, kiwanda chetu ni tumefadhiliwa na Wizara ya Mifugo wilaya ya Temeke kuweza kufikia hatua hii tulionayo mpaka sasa hapa tunavyoendelea kutengeneza.
Nadhani umesikia mwenyewe eh? Kiwanda sio lazima uwe na maekari, lakini kiwanda kinaweza kikawa kiwanda kama una mashine yako, una ujuzi wako na uko tayari kufanya. Kwa hiyo Tanzania ya viwanda inawezekana kabisa. Labda baba pia ungetuambia ni kwa siku mnatengeneza viatu vingapi kwa siku?
Kwa siku tunaweza kutengeneza pea 21 kwa siku, ndio.
Na viatu hivi soko lake ni hapa hapa nchini au hata nje ya nchi?
Kwa sasa tangu tumetoka maonesho ya Sabasaba uwanja wa Mwalimu Nyerere, tumeweza kupata wadau mbalimbali, wateja tumepata wanaotoka nchi za nje, tumepata Wachina, tumepata South Africa, tumepata Rwanda, Burundi. Tayari wamekwisha anza kutuungisha biashara yetu na ni bora zaidi.
Na ubora wa viatu ambavyo mnavitengeneza kutokana na ngozi hizi za wanyama vina uwezo wa kudumu kwa muda gani?
Kulingana na matumizi ya mtu na viatu tunavyovitengeneza, kwa mfano tuna viatu staff shoes na tuna safety boot na tuna American boot. American boot ni kwa ajili ya matumizi ya mtu raia, lakini ina ubora wa kuchukua hata miaka 3 4 pasipo kuharibika soli wala kuchanika ngozi.
Jamani, mnakumbuka watu walisema tuthamini vitu vya kwetu eh? Kuna wakati mtu ananunua bidhaa ya nje ikiwa viatu, anasema hiki kiatu ni mkataba kwa sababu kimetoka nchi fulani, lakini kumbe hata kwenye nchi yetu pia unaweza ukapata bidhaa bora, bidhaa ambayo itakuwa ni nzuri, na zaidi ya yote utakuwa umenunua kwa fedha yako ya Kitanzania na kupandisha ama kuongeza uchumi wa Tanzania. Kwa hiyo naweza nikapata saizi yangu yoyote hapa ya kiatu.
Ndio, unaweza ukapata size yote tunapata. Size yote tunaweza kupata.
Tena hiki cha kwangu kabisa hiki, hii size kabisa hii ya kwangu kabisa hii. Eh? Hivi naviacha, nachukua hivi hapa. Unaona kabisa hivi vimenifaa. Ala. Ndugu mtangazaji, amini mtazamaji, mimi nimeshajitwalia saizi yangu hapa na kiatu changu. Yaani hichi nishakipata. Lakini utakapokuja utapimwa saizi ya mguu wako na pia utasema unataka staili ya kiatu gani na utakipata hapa hapa. Kumbuka umeambiwa ndani ya masaa
3, masaa 3
kiatu chako kinakuwa kiko tayari. Jamani, mimi niwashukuru sana, niwatakie kazi njema, na pia tunaendelea kuwahamasisha wananchi waweze kuja kujionea mambo mazuri ambayo yanaendelea katika banda letu la halmashauri ya manispaa ya Temeke. Tanzania ya viwanda inawezekana. Unaona,
Naitwa Theodora Baziwe. Huyu samaki anaitwa mkunga. Ni samaki ambaye anapatikana katikati ya maji chumvi na maji bahari. Kwa hiyo yale maeneo yanapokutana yale maji ndo tunaweza kumpata huyu samaki. Kwa kweli ni samaki ambaye ni hadimu sana, yawezekana hata hujawahi kumuona ndugu mtangazaji, lakini samaki ambaye ni mzuri sana, ni mtamu sana, na kifaranga chake, kwa sababu samaki wadogo sisi tunawaita vifaranga, sio kwamba vifaranga ni vya kuku peke yake. Anapozaliwa anakuwa na urefu wa sentimita 5, lakini kadri anavyokuwa anaweza akafikia hata mita 4 ambapo ni sawa na futi 13. Na anakuwa na uzito akiwa mdogo anakuwa na gramu 30, lakini kadri anavyokuwa anaweza kufikia hata kilo 25. Na ana kitu kimoja cha ajabu ambapo samaki wengine yawezekana hawana, yeye anaweza kuogelea kwa kwenda mbele au kurudi kinyume nyume, na anakuwa na spidi kubwa sana. Na maisha yake yeye anakula dagaa wadogo ambao wanapatikana humo baharini, na pia ana uwezo wa kujificha kwenye mchanga ndani ya bahari, na baadaye anaweza akainuka anapokuwa ana sensi kwamba kuna adui, ana uwezo wa kujificha kwenye mchanga na akawa anatambaa huko huko ndani ya mchanga ule ndani ya bahari. Na huyu samaki Maisha yake ni kama binadamu, anatakiwa kupata oksijeni ya kutosha, kupata hewa nzuri. Kwa hiyo hapa tunamwekea kifaa ambacho anakuwa katika maisha yake anayoishi kwenye hiki chombo ambacho kinaitwa aquarium. Tunamwekea hii mashine ambayo hivi unavyoona kama mapovu, utafikiri maji yanachemka. Ina maana ni oksijeni ambayo inamfanya unaona sasa hivi amelala, utafikiri kafunikiwa neti. Kwa hiyo hii ni oksijeni ambayo inamwezesha aishi maisha vizuri. Ukiondoa hii oksijeni, ina maana anapopungukiwa na ile hewa nzuri, utamwona anatoa kichwa chake juu akiwa anatafuta oksijeni. Kwa hiyo hiki kitu unachoona kina unguruma ni oksijeni ambayo tunamwekea. Na tukitaka kumsafirisha, kipo kifaa kama hiki ambacho hakitumii umeme, kinatumia betri. Kwa hiyo kile kifaa tunakiwekea betri, alafu tunakidumbukiza humu kwenye maji. Tunaweza kumsafirisha vizuri kutoka hapa hata wakati tunarudi Dar es Salaam. Kwa hiyo atasafiri vizuri kwa kutumia kile kifaa ambacho ni sawa na hiki, lakini kifaa chenyewe kinatumia betri.
Asante sana kwa kweli, haya mambo ni mazuri kabi wetu, unayakuta peke yake Temeke. Ndio maana nakwambia mpenzi mtazamaji kwamba kuna maajabu katika Nane Nane 2018. Basi tunavyoendelea kusogea katika banda letu la halmashauri ya manispaa ya Temeke, na kutana hapa na wazee wa nyuki. Sisi tunawaita wazee wa nyuki hawa. Aha, labda watuambie katika maonesho haya wamekuja na kitu gani kipya na watatuambia kitengo chao kinafanya kazi gani. Karibu kaka.
Asante sana. Kwa jina naitwa Sikilemwa, ni afisa maliasili wa manispaa ya Temeke. Kwa upande wa maliasili tumekuja na vitu tofauti tofauti. Kwa upande wa nyuki tuna mizinga ya nyuki wakubwa, nyuki wadogo pia, na pia tuna mazao ya nyuki, asali ya nyuki wakubwa, na pia hapa tuna nta pia, na pia tuna vipeperushi ambavyo vinaonyesha namna ya kutesti ubora wa asali na namna ya kufuga nyuki.
Kaka Alois, umesema kwamba mmekuja na mizinga ya nyuki. Unajua watazamaji wanaweza wakakimbia wakasema kwamba Temeke leo wamekuja na mizinga ya nyuki, wakaogopa. Labda utuambie hiyo mizinga ya nyuki mmeibebaje ama mmeitega vipi mpaka kuweza kuja nayo mpaka hapa?
Mizinga ya nyuki tunatega kwenye maeneo ya misitu. Ukishatega wale nyuki wakishaingia, unachoweza kubeba unafunga yale matundu. Unafunga yale matundu unawasafirisha. Kwa hiyo hawawezi kutoka. Na
Kwa hapa mmehifadhi wapi?
wako nje. Wako kwenye eneo letu la nje huko.
Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo umeweza kusikia kwamba tumekuja na mizinga ya nyuki. Kwa hiyo ukija huku wewe unakula asali tu kwa kwenda mbele. Na nyuki hawa ujue kabisa, japo hajasema lakini najua ni nyuki ambao ni wapole, sio wale nyuki wakali. Basi hiyo ni sehemu ndogo tu ambayo nimeweza kukuonjesha kwa siku ya leo kuweza kujua nini ambacho kinaendelea katika eneo hili la banda letu la halmashauri ya manispaa ya Temeke katika mji wa Morogoro. Lakini kumbuka tuna mambo mengine mazuri ambayo yako nje. Kuna vipando, kuna darasa, kuna mifugo ambayo iko mingi. Sasa endelea kutufuatilia katika televisheni yetu ya TMC TV ambayo utaipata kupitia YouTube. Uta subscribe pale, kwanza utakwenda YouTube, then utaandika TMC TV, hapo utaipata, na pia utasubscribe ili kuweza kupata matukio yote ambayo yanaendelea katika mji huu wa Morogoro kupitia maonesho ya Nane Nane. Bila kusahau kauli mbiu yetu katika maonesho haya ni wekeza katika kilimo, mifugo na uvuvi kwa maendeleo ya viwanda. Basi mkawa kula kwa ajili ya kupata mambo mengine mazuri ambayo yanajiri katika eneo hili. Asante.